Kwa lugha ishara. Mtazamaji, taarifa ifuatayo badala ya kukudondoa machozi itakupasua mbavu. Je, wajua kwamba kule Baringo kunayo mabango ambayo yanaashiria uwepo wa shule? Kwingine hadi lango kuu tayari lishaandikwa jina la shule, lakini hata madarasa hayapo. Pia shule hizi zinazo akaunti za benki na hata wanabodi. Sine Chazima na kutegulia kitendawili hiki cha kaunti ya Baringo.
Karibu katika shule ya wasichana ya Kaptionyi, eneo la Kabarnet.
Hiyo atachukua.
Hapa twajizatiti kuyalinda mazingira. Miti ipo kwa wingi na pengine hata kusoma kwetu ni kwa raha mustarehe, kwani pale panapo mazingira ya kijani kibichi, hewa nayo huwa safi. Kama wajiuliza ni nini kinachotupa hima ya kusoma kwa bidii, basi fahamu kwamba kauli yetu ni Mtazamaji, kwa sasa najua washangaa kwa nini hautuoni sisi wanafunzi tukiwa shuleni humu.
Sacrifice to excel. Nani aliunda Sacrifice to Excel bila watoto jameni?
Samahani mtazamaji, kile ambacho hatukukueleza pale mwanzo ni kuwa kidogo shule hizi zimo tu ndotoni mwetu.
It's a wish list. Kumbe ilikuwa ni wish tu kwamba kuwe na shule ile abracadabra, bambo rambo boom boom, shule iko hapo, lakini sasa haiko.
Haya basi, ukweli huo hapo, mabango na hata malango haya ya shule zisizokuwepo, hamna majengo, wanafunzi au hata walimu. Hapa ni shuleni Kampinyasi. Waweza samehewa kwa kusema kuwa nyasi na miti hapa pia ndio wanafunzi na walimu. Lakini kunaye bwana huyu ambaye anaufahamu si haba pale shule hii ilipo.
Hii ndio shule hii mpaka barabara.
Lakini ipo shule ya Kampinyasi?
Ukiuliza tu wapi shule, unapata tu hii ni shamba ya shule hiyo tu, kwa sababu kuna kitu ambayo inaonyeshwa, hajawekwa kila kitu.
Wakazi wa eneo hili wanasemaje kuhusu shule ya Kampinyasi?
Hiyo ni maendeleo ambayo inakuja. Hiyo inaonyesha hata mtu ambaye anapita anaona kuna sekondari hapa.
Na huku wakazi wakifurahishwa na mabango, mengine yanazidi kuwekezwa bila notisi.
Ilitupata huu signpost kwa mshangao. Sawa sawa. Baada ya kupata tarehe 1 hapa, tukajiuliza. Mimi mwenyewe hata niliuliza chairman, mwenyekiti wa shule, ile signpost iko pale, akasema mimi sijui, lakini nasikia ni mita 400, inatuhusu kweli, tueleze ofisi.
Kwa mwalimu huyu mkuu wa shule ya msingi ya Kasaka, uwepo wa bango hili la shule ya upili mita 400 kando na yake ulimshangaza, kwani pia shule hiyo ya sekondari haipo. Lakini baada ya uliza uliza zao, bango hilo likang'olewa kisiri.
By tarehe 8 kufungua shule, mimi nilikuwa wa kwanza kufungua na watoto wawili. Haikukuwekwa hapa. Nikauliza nani ameng'oa hii signpost, akasema sisi hatujui.
Mtazamaji, baada ya hadithi hadithi hizi, hebu sikiza hili. Huenda kunayo njama ya kufyonza pesa za serikali kupitia mabango haya feki.
Nasikia kuna mpaka sijui board member wako wapi? Wako hapa, board member ya shule gani? Wapi chokaa, wapi mwalimu? Eh? Nasikia mpaka wamefungua mpaka na majiviji account sijui viko kule KCB.
Njama hii inahusisha wanaopanga kuihadaa serikali kuongeza pesa za shule, ukipenda capitation. Kwa hivyo uwepo wa shule hizi gushi ni njama ya kufyonza pesa kwa kuuza ndoto ya masomo.
Kitambo mtu aweke gate hapa, aweke moto, aweke nini ile bana la shule, aseme Kaptiony Girls Secondary School. Bwana we, kuna mtu alitoa pesa akaziweka hapo zikachomwa. Kuna mtu ametoa pesa akafanyika hivyo. Hii ndio ifunguliwe kitu kama account hiyo, lazima kuna stakabadhi ziliwekwa. Huyu pengine kuna mtu atakagugushi pesa tu.
Gushi au la, wakazi bado wana imani na hamu ya uwepo wa shule eneo hili.
Ndio, najua mimi nataka watu wasome. Na hata mimi nitasoma.
Waziri Machogu, kazi kwako, fanikisha ndoto. Sydney Chazima, NTV.
Haya, waziri anaelezwa afanikishe ndoto,